Jana.
Eh. Alafu nampenda kweli yule rafiki yako Rachel. Kuga, kuga na bebeza, kuga. Ah. Vipi? Najisikia vibaya?
Jisikia kichefuchefu.
Inabidi leo akupeleke hospitali ukacheki malaria. Pole.
Nimepata majibu haya kutoka maabara.
Ndio.
Vipimo vinaonyesha mgonjwa wako ana malaria.
Oh, sawa sawa dokta.
Hivyo basi itambidi anywe maji kwa wingi, ale chakula kwa wingi, kutokana na hizi dawa tunazompatia atakuwa anakosa nguvu.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Pia nina habari njema sana kwenu,
Ndio.
mkeo ni mjamzito.
Dokta, mimi ni mjamzito.
Mr. Wali,
Naam. Naam dokta.
una furaha sana.
Sana. Naam, naam dokta.
Sasa jinsi mlivyokuja hapa wawili nikawapokea hivi, nilikuwa napenda niwapokee mpaka siku ya mwisho huyu binti atakapojifungua,
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Wala usijali kuhusu hilo. Sawa sawa.
kwa sababu wanawake waga ni wavivu sana kuhudhuria kliniki.
Sio kwa huyu, haki ya Mungu sio kwa huyu.
Kinakuwa
Huyu mimi hata nisipomwambia anaweza akanitoroka huyu.
Dokta, yaani kwa hilo sio wasiwasi kabisa.
sawa, hamna shida, niwatakie siku njema.
Haya, asante.
Afadhali kama umekuja. Umeniletea miwa.
Nakujua wewe mambo yako bwana. Jikaze Salma. Umeshauriwa kufanya mazoezi alafu hata ufanye. Angalia hapo. Vyombo bado, nguo kama hivi. Hata kuosha hujaosha.
Umebakia mwezi mmoja lakini naona kama wiki 10.
Ndio ufanye mazoezi. Sasa katika ile 5,000 tumia 2,000. Nyingine weka kule kule kwa sababu wakati wowote mambo yanaweza kubadilika, unajua mwenyewe.